Sadaka ya zaka au zaka kama zaka au fungu la kumi halitolewi mahali kwingine popote, na ndio maana Mungu anasema leteni. Hebu tusomee mstari wa 10 sasa mama, Malaki hiyo hiyo 3:10, tuseme Mungu anasema nini kwa habari ya zaka yake, kwa sababu haitolewi kila mahala, sije ukatoa mahali popote.
Malaki 3 mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndiyo. Ehe. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaposema nyumba yangu maana yake ni nini? Moja, tunaposema nyumba yangu maana yake Mungu anamaanisha ni mahali ambapo wewe unalelewa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni nambari moja. Lakini tunaposema kwenye nyumba yangu maana yake ni nini? Maana yake Mungu anamaanisha ni sehemu ambapo kuna huduma ya kimungu inafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao mtaona yeye anakuwa haendi kanisani mahali popote, ila anajiconnect labda na mitandao. Tunaelewana watumishi wa Bwana, amejiridhisha kabisa kwamba ngome ya Yesu pale ni mtumishi wa Bwana, anaweza akawa yuko nje ya nchi au mahali kokote kule. Kwa hiyo mtu kama huyo, kwa sababu yeye hana the primary place ambayo yeye analelewa kiroho, yeye kwa mantiki yake, kwa mujibu wa andiko hili, ni yule mtumishi wa Bwana ambaye amekuwa akimtumia pamoja na kwamba haendi kanisani kwake. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko Tanga akatuma zaka yake mahali hapa, kwa sababu kwenye habari ya kiroho yeye anahudumiwa mahali hapa kwa njia ambayo wanawasiliana mtumishi au kwa namna nyingine yoyote. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo mtu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapozungumzia habari ya zaka, ni lazima uhakikishe kwamba unaitoa mahali ambapo ni sahihi, mahali ambapo mtumishi wa Bwana yupo, mahali ambapo kuna madhabahu ya kimungu. Na kwa nini hii inatolewa kwenye madhabahu ya kimungu? Kwa sababu unapoitoa kwenye madhabahu ya Mungu, manake unakabidhi uchumi wako kwenye ile madhabahu, na chochote kitakachotaka kufight uchumi wako kinabidi kikutane kwanza na madhabahu, ambayo hiyo madhabahu inasimamiwa na kuhani wa Mungu, ambaye kuhani wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo imekaa kwa mfumo huo. Kwa hiyo zaka ni kitu ambacho ni muhimu sana ukifanyie kazi. Lakini zaka imeenda mbali kidogo kwa mantiki ya kwamba inapotokea hujaitoa, imetokea kwa bahati mbaya, pengine mtu wa Mungu au ulitingwa, lakini haupaswi kutingwa kimsingi. Haupaswi kutingwa ukatumia zaka kwa sababu ni wizi. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes. Na ndio maana kuna maandiko yanasema watu hawa nilipoita hawakuitika. Nilipoita hawakuitika. Sasa na mimi watakapoanza kusema Bwana onekana, Bwana jifunue, anasema na mimi wakati huo Mungu nitanyamaza. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yaani Mungu kuna mahala anasema mwanangu, mimi sasa kuna muda nasema mwanangu fanya hivi, onekana. Hata watu tunasema Bwana okoka, wametulia tu. Kuna muda utafika sasa na wenyewe watakuwa wanamhitaji Mungu, na Mungu atasema mwanangu tulia, kama ulivyokuwa unatulia wewe, na mimi sasa natulia kwanza mpaka kitakapoelekea jambo fulani ndio tutaenda tena pamoja. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo Mungu ana hiyo mifumo pia kwamba kuna maeneo kabisa ambayo anapaza sauti yako. Kuna namna ukitumia kazaka unajisikia kama kuna hatia fulani, unasema hivyo hivyo tutaenda bwana, unajua mambo ni mengi na watoto na nini, shule hizi na nini, na Mungu anaangalia, lakini anasema mwanangu, pamoja na hayo kimsingi zaka sio fedha yako, ile unalipa, unaniletea mimi. Na nini amefanya hivyo Mungu? Kwa sababu kuondoa ile, kwanza kuna ubinafsi, lakini pia kuna tamaa ya kutaka kuhozi kila kitu. Sasa Mungu anajaribu kuvunja ile hali ambayo mwanadamu anaweza akataka kuappropriate kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo zaka inapotokea hujaitoa, tusome Mambo ya Walawi 27. Imetokea kwa sababu zozote zile, Bwana anasema nini kwenye Mambo ya Walawi sura ya 27 na mstari ule wa 30 mpaka 31? Karibu mama.
Mambo ya Walawi 27 30 mpaka 31 inasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ni ya Bwana. Ndiyo.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Ndiyo. Sawa sawa. Sio kama malimbuko. Malimbuko haurudi nyuma, ila hii unarudi nyuma kidogo. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yaani leo ndo umejua na ukagundua kwamba kwa kweli mwaka jana pale sikufanya kabisa. Nimekuwa nikifanya biashara zangu na sijawahi kutoa zaka. Nini unachotakiwa ukifanya? Unatakiwa urudi nyuma kidogo ukaongeze 20%. Bwana Yesu apewe sifa. Last time tulipokuwa tunajifunza tukasema kwamba kwa mfano Kuna mtu ambaye labda anapata kwenye biashara zake shilingi milioni 1 kwa mwezi, tunaelewana, kama faida. Maana yake huyo mtu ilikuwa anatakiwa atoe shilingi 100,000, tunaelewana watu wa Mungu. Na kwa sababu itakiwa atoe shilingi 100,000 na umepita labda imepita miezi miwili mitatu hajatoa huyo mtu, maana yake anapokuja kutakiwa kutoa zaidi zaka saizi hatoi tena shilingi 100,000. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, tungelikuwa na BHN hapa tungesoma kwa Kiswahili kidogo tukapata kama kuna mtu ana BHN atusaidie Malaki hiyo hiyo na hiyo hiyo mambo ya Walawi, tuone unatakiwa kutoa 20%. Yani nilitakiwa nitoe 100,000, 20% ya 100,000 ni shilingi 20,000. Kama mimi mahesabu siko vizuri sana, lakini haya ya kawaida kawaida ninakuwa kidogo naweza kuyapata. 20% au sehemu ya 20 ya 100,000 ni elfu ngapi? 20,000. Kwa hiyo mtu atakapokuja kutoa tena zaka yake hatoi 100,000, anatoa 120,000. Tunaelewana watumishi Bwana? Tunaomba sasa tupate hilo andiko. Karibu mama. Ndiyo.
Kama mtu akitaka kuikomboa zaka yake, atalipa thamani yake na kuongeza 20% ya thamani ya zaka hiyo.
Unaona thamani yake asilimia ngapi jamani? 20. Kwa hiyo kama kuna muda kuna namna ulipita na penyewe pia ni vizuri. Nakumbuka pia mwaka fulani kwa sababu ya sababu tofauti tofauti pia sikuwa nimekaa cross na ile andiko. Nilichokifanya nilipitisha miezi ya kile kiwango nilichokuwa natakiwa kutoa, lakini kwa maandiko matakatifu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hapo nilikuwa bado sijafanya kitu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bado nilikuwa naonekana bado ninapelea. Nilitakiwa nitoe 100,000 au 90, alafu nikaja nikatoa 90 hiyo hiyo. Kwa Mungu kuna mahala nakuwa nimepelea kwa sababu ipo kanuni, na kwa Mungu haishi kwa hisia. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yani kwamba leo nimechoka mno, leo nina huzuni. Mungu anaishi kwa kanuni. Tunaelewana watu wa Mungu? Yes. Kwa hiyo hiyo ni vizuri sana kuitambua kwamba kumbe kuna muda utatakiwa kabisa kuhakikisha kwamba unalipa hiyo na kwa kuongeza 20%. Zaka inafanya nini watu wa Mungu? Tuone faida zake kidogo na tutakomea hapo kwa leo. Zaka inachokifanya inafungua mbingu zako. Kwenye uchumi sasa, mbingu zinafunguka kwenye eneo la uchumi. Unapotoa zaka, mbingu zinafunguka kwenye eneo la uchumi. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza, tunaposema mbingu kufunguka maana yake ni nini? Mbingu tunaposema kufunguka maana yake ni kwamba ni pale ambapo mbingu zinaachilia msaada kwenye maisha yako moja kwa moja kwa wepesi. Tunaposema mbingu kufunguka ni pale ambapo mbingu zinaachilia msaada moja kwa moja kwenye maisha yako kwa wepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema mbingu kufunguka maana yake nini? Ni pale mbingu ambapo zinakutangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Una kazi yako. Tunaposema mbingu zimekuwa wazi, maana yake kuna mtiririko wa baraka, unhindered flow of blessings from heaven. Kunakuwa na mtiririko wa baraka ambao hauna vikwazo vikwazo. Ndio maana ya mbingu kufunguka. Tusomee mama kitabu cha Malaki hiyo sura hiyo ya 3 na mstari ule wa 11.
Mstari wa 10 unasema, Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe kuna namna mbingu zinaweza zikafunguka kwa ajili yako. Mbingu zinaweza zikajifunga dhidi ya mtu fulani. Na ndio maana anasema kwamba na mbingu zilizo juu yenu zimefanyika shaba. Mbingu zikifanyika shaba, maana yake hakuna kitu unachofanya kikafanikiwa. Maombi unayoomba hayawezi kuexperience breakthrough. Haleluya, watumishi wa Bwana. Lakini pia faida ya zaka nini? Inazuia uharibifu kwenye uchumi wako. Inazuia uharibifu, utapeli tapeli, ujanja ujanja, hasara, kuibiwa. Inazuia hayo mambo yote, na hiyo tunaipata Malaki 3:11. Malaki 3:11.
Malaki 3:11 inasema, Nami kwa ajili yenu, nitamkemea yeye alaye,
Ndiyo. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
wala hataharibu mazao ya ardhi Bwana Yesu apewe sifa.
yenu. Amen.
Faida nyingine ni kwamba inaunganisha uzao wako kwenye madhabahu ya Mungu. Inaunganisha uzao wako kwenye madhabahu ya Mungu. Mama, utatusomea Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, na utaruka utaenda wa 8 mpaka wa 10, and that will be our last point. Karibu mama.
Waebrania 7 mstari wa kwanza na wa pili unasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ndiyo. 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 Akambariki. Ndiyo.
Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 mama, hapa ni Ibrahimu, naomba tukumbuke hapa. Hapa ni Ibrahimu anatoa zaka, anatoa fungu la 10 kwa mfalme wa Salemu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu hapa yuko peke yake, hana watoto. Tusome sasa mstari wa 8 mpaka wa 10 tena mama, tuone.
Mstari wa 8 unasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10.
Ndiyo. Hutwaa sehemu ya 10.
Bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai, tena yaweza kusemwa ya kuwa,
Ndiyo. Ndiyo. Tena yaweza kusema ya kuwa
kwa njia ya Ibrahimu,
kwa njia ya Ibrahimu
hata Lawi apokeaye sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10.
Ndiyo. Mstari wa 10 na wa mwisho.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona hiyo connection? Ibrahimu yuko peke yake, amekutana na mfalme wa Salemu, anatoa fungu la 10. Na maandiko matakatifu yanasema baada ya yeye kutoa, hiyo ndo imekuja kusababisha uzao wake huku, kabila moja linaitwa Lawi, wawe ni makuhani wa Mungu ambao wamehalalishwa kupokea fungu la 10. Biblia haikomea hapo, inasema kwa sababu kipindi Ibrahimu anatoa hiyo zaka, hawa watu walikuwa kiunoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna namna wewe unaweza ukaanza kushape uchumi wa watoto wako. Sisi unajua tunapata shida nyingi kwa sababu ukiangalia hata misingi ya wazazi kule nyuma imeparanganyika sana, yani haieleweki. Mzazi alikuwa haeleweki kwamba ni Mungu huyu wa kweli au ni Mungu gani. Kwa hiyo unakuta tunatumia nguvu nyingi sana kwa sababu hakuna msingi, lakini haitakuwa hivyo kwetu kwa jina la Yesu. Watoto wetu kuna namna watatembea, na ndio maana kuna vita. Ukikaa wewe vizuri sana na Mungu, kuna vita watoto wako hawatapigana kwa sababu tayari wewe ulishashughulika nazo. Wewe unapokuja hapa ibadani unaweza ukaona kawaida, kumbe unaunganisha, unajaribu kujenga madhabahu kwenye familia yako, unajenga madhabahu ya kimungu, unajenga madhabahu ya kimungu, unajenga madhabahu ya kimungu. Watoto wanapokuja kukua wanatembea kwenye ile madhabahu. Ndio maana Mtume Paulo anamwambia, mimi nina imani na wewe Timotheo, kwa sababu imani iliyokuwa kwa bibi yako Eunike ndiyo ambayo pia ninaiona kwako, ambayo pia ilikuja kwa mama yako Eunice. Nadhani ni kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake kumbe imani inaweza ikatembea from generation to generation. Kumbe baraka zinaweza ikatembea from generation to generation, na according to God's standards, Mungu anapotoa baraka anatoa kwa uzao. Yaani hasoi tu kwamba labda Matias anaenda mpaka na watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Our time could not be sufficient. Ni saa 11 na dakika 53. Kwa leo watumishi wa Bwana tunakomea hapa.